Kilivuma sana mitandaoni. Kilionyesha mfano mzuri wa kinga dhidi ya janga kama kirusi cha corona kutoka mataifa yaliyoendelea. Kupitia video hiyo iliyovutia wengi, watu walisambaziana hadi ikawafikia wahusika. Kutoka mitandaoni hadi sasa kimeletwa nchini, na kwa mara ya kwanza kifaa hiki kimetengenezwa katika kaunti ya Mombasa, pwani ya Kenya. Katika uzinduzi wa majaribio ya kifaa hiki katika kivuko cha Likoni Feri, Gavana wa Mombasa Hassan Joho amesema hii ni katika mikakati zaidi ya usalama inayolengwa kutekelezwa ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika maeneo hatari mjini Mombasa.
Hii ikifanikiwa, we shall announce that nobody shall board the ferry bila kupitia hii. Lakini we will be at a point where we now supply adequate equipment and adequate chemical to be able to ensure that both sides of the ferry, whether you are on in the south or here, when you've crossed the other side ama hapa, you will have to go through this equipment, this tunnel, for you to be able to be disinfected.
Kikitumia teknolojia, kifaa hiki cha kupuliza dawa kilijaribiwa hapa. Viongozi hawa pamoja na watu wengine walipita ndani yake wakiinua mikono huku kikiwapulizia dawa ya kuua vijidudu moja kwa moja mikononi kabla ya kuelekea kuabiri feri. Aidha, dawa inayotumika hapa imethibitishwa kuwa salama kwa matumizi ya binadamu.
Tukaitest, tukaona hii kitu inafaa, na kwa sasa watu 12 wanaweza kupita hapa kwa kila dakika. Tukileta ile protocol ya sawasawa, watu 500 watapita kila dakika 10.
Endapo majaribio haya yanayoendelea yatafaulu, basi huenda kifaa hiki kikaanza kutumika rasmi hapa katika kivuko cha Likoni Feri kabla ya kusambazwa katika maeneo mengine yenye watu wengi katika kaunti ya Mombasa. Hatua hii imeonekana kuwafurahisha wakazi wa Mombasa. Haya yanajiri wakati ambapo amri ya kutosafiri kutoka au kuingia kaunti jirani za Kilifi na Kwale ikianza kutekelezwa rasmi, huku wakazi wakitakiwa wazingatie sheria zilizowekwa ili kupambana na virusi vya corona.